Lipo kwenye utekelezaji wa kitu kinachoitwa amri ya utendaji au operation order, ambayo kimsingi inaelekeza kusimamia mifumo ya jeshi la polisi ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Amri hii ya utendaji itatekelezwa katika kipindi chote hiki cha kabla ya sikukuu za Christmas, lakini pia mwaka mpya pamoja na mwezi Januari. Wakati wa usimamizi wa mifumo hii ya kuzuia vitendo vya kihalifu, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limemkamata pia mtuhumiwa mmoja anayetuhumiwa kufanya tukio la mauaji eneo la Capri Point siku ya tarehe 20 mwezi huu wa 12 majira ya saa 11 jioni. Mtuhumiwa huyu amefahamika kwa jina la Benson Oluoch ambaye ana miaka 54 na shughuli zake ni za ulinzi kwenye makampuni binafsi, ambapo inadaiwa kwenye tarehe niliyoitaja alimshambulia mke wake huku akiwa anamtuhumu kwamba anafanya vitendo vya kukiuka masuala ya ndoa, na baadaye mke wake aliyejulikana kwa jina la Elizabeth Benson mwenye umri wa miaka 45 alipokimbizwa kwenye hospitali ya mkoa wa Sekou Toure alipoteza maisha. Kitendo alichokifanya mtuhumiwa huyu ni kosa kisheria, amekamatwa na uchunguzi wa shauri hii unakamilishwa na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Lakini wakati wa utekelezaji wa usimamizi wa mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limekuwa likipambana na mifumo inayojihusisha na kufanya makosa ya kusafirisha, kuuza au kutumia madawa ya kulevya. Na kwenye harakati hizo, mtuhumiwa mmoja aliyejulikana kwa jina la Sita Kabuga, huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 60, ambaye ni mkazi wa Igombe, alikamatwa akiwa na magunia matano yanayokadiriwa kuwa na uzito wa kilogramu 194 yakiwa na kilevi kinachojulikana kama bangi. Watu wote wanaojihusisha na vitendo hivi watakamatwa, watafikishwa mahakamani kama mtuhumiwa huyu anavyofikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Misako mikali ya kuzuia vitendo vya kihalifu katikati ya jiji la Mwanza na wilaya zake zote, kwa maana ya wilaya za mkoa wa Mwanza. Misako hii inaendelea, lakini inaongozwa na vitengo vyetu vyote vya kiupelelezi kuhakikisha kwamba makosa ya kijinai hayatendeki, na kama yakitendeka kwa bahati mbaya, watuhumiwa wanakamatwa. Watu zaidi ya 9 wanahojiwa kwa makosa mbalimbali ya uvunjaji, lakini makosa mbalimbali ya kuiba pikipiki. Lengo ni kuhakikisha kwamba mji pamoja na wilaya zake zote unaendelea kuwa shwari. Jeshi linaendelea kuwashukuru wananchi mbalimbali wanaotoa taarifa za kweli zenye mahusiano na masuala ya kihalifu, ambao kimsingi hizo ndio zimekuwa silaha zetu za kwanza katika kuhakikisha kwamba wahalifu wanakamatwa kabla ya kutenda matendo ya kihalifu au wanatuwezesha kupata mali zilizoibwa na wahalifu hawa. Ahadi yetu ni kuendelea kutunza siri za watoa siri ili tuendelee kuwa na ushirikiano.